Tutumie nafasi hii, tutumie nafasi hii kujiombea dua sisi wenyewe kwanza. Leo nafikiri itakuwa baada ya Ijumaa hii itafuata Ijumaa nyingine, lakini itakuwa katika yale masiku matukufu ya Dhulhaji yatakuwa yameshatutoka. Kwanza ni bahati Mwenyezi Mungu kutukutanisha na siku ya Ijumaa kama ya leo, ambayo ndani yake imekutana na masiku matukufu haya. Isitoke bure hapa, tuna madeni, tuna matatizo, lakini zaidi kwamba nimesimama hapa kwenu kuwaomba ndugu zetu wa sokoni na majirani zetu ambao wamekuwa wakilitumia soko kutokana na msiba uliowapata. Tunataka kukwambieni kuwa msiba ule si wa kwenu peke yenu, hapana, umetugusa na sisi kwa kiasi kikubwa. Soko la Kariakoo na fungamano la msikiti wa Mtoro, hawa watu ni ndugu. Nusu ya waumini ambao wanafanya kaa biashara zao sokoni Kariakoo ni waumini wa msikiti wa Mtoro. Nimesimama hapa kwa huzuni kubwa, nikiwa mtumwa wenu, mtumishi wenu katika msikiti huu wa Mtoro, nikiomba kila mmoja katika sisi, kwanza tuwaambie watu wa sokoni kwamba wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, msiwe na wasiwasi kama khutba ilivyoeleza. Lakini kwa nini tunafanya haya? Lazima tutengeneze udugu wetu. Baada ya kuomba hilo, tutafanya dua kuombea ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awape subra. Akuombeni Waislamu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, insha Allah, siku ya Arafa ambao wengi tutakuwa katika saumu, tujitahidini, tujipinde, tufunge suna ya Arafa na kumuomba Mwenyezi Mungu kila mmoja kwa wakati wake wa siri, Mwenyezi Mungu aliangamize na kulitokomeza na kulimaliza ugonjwa wa korona. Dunia haiko sawa. Waislamu msione hivi, dunia haiko sawa kutokana na hili jambo. Siku ya Arafa, Waislamu kila mmoja kwa faragha yake Mungu atakayempa. Leo dunia imepata kiza, lakini Waislamu na watu hawajui kama dunia ina kiza. Iko wapi hija? Iko wapi hija? Hija anayo nani? Iko katika mikono ya nani? Imeteketea wapi? Iko wapi hija? Uwezo nao, safari hakuna. Na kuulizeni swali, je, korona ikiendelea kwa muda wa miaka 7 kwa nguvu kama hii, Mwenyezi Mungu aiondoshe kwa nguvu kama hii, ina maana hija hakuna kwa miaka 7? Korona ikiendelea kwa muda wa miaka 10 kama hivi, ina maana hakuna hija kwa miaka 10? Korona ikiendelea muda wa miaka 15 kama hii, ina maana hakuna hija muda wa miaka 15? Waislamu, kukosekana kwa hija ni kuingia kwa kiza duniani. Kukosekana kwa hija ni kuingia kwa kiza duniani, hakuna litakalofunguka. Hija ya mtu mmoja tu inaweza ikanusuru baraka zake. Hujaji mmoja anapoteremka kutoka hija, akiingia katika ile ardhi, dua yake inamfaa. Yani anajiombea yeye dua hujaji, dua yake yeye na anayekuombea wewe anachokipata yeye aliohiji na anayekuombea wewe sawa sawa. Iko wapi hija? Hija iko katika mikononi mwa nani? Waislamu, Arafa ya mwaka huu jitahidini tumuombe Mwenyezi Mungu kwa moyo mmoja, wallahi Mwenyezi Mungu aifungue hija.
Shabasi, na wewe una jambo gani la kuwahusia jamii inayokutazama sasa hivi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika usia wangu unaotoa kwanza kwa mahujaji ambao hivi sasa wako katika mji mtukufu kwamba wasicheze na muda, wasicheze na muda ambao umetuleta hapa. Kuna wengine tayari wanatembea kwenye maduka, hawafahamu kama hapa tu katika masiku ambayo ayyama ma'dudat. Sasa hivi yatakatika, itakuwa mtu min alkhasirin, hujafanya lolote katika ziada ya ibada. Baada ya kukaa, kuna wengine ni washuhudia wakiwa katika makochi wana chat kidogo na mawaifa, wamepewa free zile. Muda mrefu mtu unakwenda gorofani, unashuka, unamkuta amekaa kwenye makochi ana chat zaidi ya masaa mawili. Qur'ani iko wapi? Kwenye kutufu Kaaba vipi?
Kwa hiyo yale mambo tuliyoacha Tanzania, ambayo tuliyoacha Tanzania hapa wengine wanayarudia. Hili natoa na waomba na wahusia sana wachunge na muda, huenda ikawa mtu ikawa ndiyo hija yake ya mwisho. Na waliokuwa majumbani waangalie uwezo wao, kwa sababu kuna neema mbili Mwenyezi Mungu katupa, kuna neema ya pesa na neema ya afya. Zote mtu azitumie fi waktiha, hizo neema mbili awazitumie kabisa katika wakati wake mahsus, neema ya afya, neema ya pesa. Mwenyezi Mungu atakapokupa neema hizi mbili ufanye haraka upate kuja hija, kwa sababu moja katika neema moja ikikuponyoka tayari uko katika taabu. Huo ndio usia wangu kwa mahujaji wote waliokuwepo hapa na waliokuwa majumbani ambao hawajafika haji, Mwenyezi Mungu awalete insha Allah. Shukran, jazakumullah khair.
Sheikh Usman Hamis, salamu alaikum.
Naam bwana. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naomba ueleze chochote kuhusu habari za hija. Tuko karibu kufa Maka.
Alhamdulillah. Kwanza kabla ya kueleza chochote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuchukua katika miji yetu mpaka kutufikisha hapa. Ni uchaguzi wa hali ya juu, ametuchagua waja wake kwa ajili ya kuja hapa kupata radhi yake na msamaha wake. Muhimu ni kuitumia fursa vizuri. Kila Muislamu atumie fursa hii vizuri, kwa sababu pengine ni fursa yake ya mwisho na hatopata tena. Hija ni jambo kubwa ambalo kwa kweli falsafa yake ni kuja kuonyesha umoja na usawa wa wanadamu wote. Binadamu wote ni sawa na ni wamoja mbele ya Mola wao Subhana. Anayekuwa tofauti na wao kwa kuwapita ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Ndio maana ukifika hapa unawaona watu kutoka sehemu zote duniani, watu wa mataifa yote, watu wa lugha zote, watu wa kila rangi wamekuja hapa kwa jambo la aina moja. Tunaonyeshwa namna gani ambapo wanadamu tuko pahali pamoja. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum, kwamba sisi sote ni wamoja. Sasa katika kuja hapa ndo inadhihiri kama kweli sisi sote ni wa aina moja. Ibada takatifu kama hii ni fursa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuleta hapa kutekeleza ibada, tukianzia ibada ya umra tumemaliza, tunangoja mwezi 8 kwa ajili ya kuingia moja kwa moja kwenye hija, ambayo hija kwa hakika ni siku 5 tu au siku 6, muda mfupi utatumika kumaliza ibada hii. Ndio alivyosema, wala yadhkuru smallahi fi ayamin ma'dudat, masiku machache sana tunakuwepo hapa. Muhimu kuliko yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kufanya anavyopenda na anavyoridhika, atuwezeshe kupita njia ambayo inamridhisha sana, na zaidi ya yote kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hajjun mabrur wa sa'yun mashkur wa kullu shay'in mutaqabbal biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu aifungue hija. Bila hija dunia ishaingia kiza hii. Kiza ambacho hamkioni, lakini kishaingia kiza dunia. Dunia haina furaha wala haitokuwa na baraka hija ikisimama. Islam, Sheikh Muslim, liko jambo zito limalize la ndugu zetu kwanza, alafu tufanye dua ili tukiondoka tupate kuondoka pamoja. Waislamu, na kushukuruni sana. Kwanza tuisome dua tuwapelekee ndugu zetu wa sokoni. Tusome Ayat Kursi moja. Mwenyezi Mungu awape subra, na kwa baraka ya vinywa vitukufu vya Waislamu ambao mmefunga leo siku hii kubwa, katika masiku haya matukufu, Mwenyezi Mungu inshallah awafungulie riziki, mipango yao ifunguke, pamoja na wafanyabiashara wote ambao wanaizunguka msikiti huu. Mwenyezi Mungu awape wepesi ya Rabbal Alamin. Tusomeni Ayat Kursi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sheikh Inshallah tuitikie dua kwa pamoja, na kwanza tutoe dakika moja, kila mmoja aseme na Mola wake, kila mmoja aseme na Mola wake. Leo Ijumaa, leo ikukomboe leo, kila mmoja kwa shida yake, na tusome dua kisha tuombe ndugu zetu, Mungu awape subra na mali zao.
بنية الشفاء ودفع البلاء وكف الحسد والأذى والعين ومن كل حاسد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Allahumma inna nas'aluka innaka Allahu alladhi la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma innaka Allahu innaka qulta qul haqqu astajib lakum. Nahnu nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana amanna bima anzalta wa tawaffana ma'ash shahidin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Allahumma lutfina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir.
Allahu akbar. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir.
Amin ya Rabb.
Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
Amin.
Allahumma ashfi mardana warham mautana.
Amin.
Allahumma ashfi mardana warham mautana.
Amin.
Allahumma ashfi mardana warham mautana. Wa fuk asrana wajbur kasrana wa balligh min mardika amalana.
Amin. Amin.
Allahumma khtimna bil baqiyati salihati amalana. Allahumma hawdna hawd nabiyina wa tahta liwa'i habibina. Allahumma ashmilna bi shafa'atihi. Allahumma ashmilna bi shafa'atihi. Allahumma ashmilna bi shafa'atihi. Allahumma ahshurna fi zumrati. Allahumma asqina bi yadihi sharifa sharbatan hani'atan mari'a la nadba ba'daha abadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tusubiri kidogo sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.